إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة، tukiangalia yanayojiri katika maisha yetu na dunia yetu hivi leo, tunagundua na tunaona mara kwa mara kwamba kuna majanga na misiba na mikasa mengi ambayo yanayotokea katika dunia hii kila mwaka, ambayo mikasa ambayo inasababisha maafa makubwa, majanga ambayo yanaleta athari kubwa kwa watu na katika maisha ya watu kwa jumla, majanga yanayopelekea hasara za wanadamu kufariki kwa idadi kubwa, mimea kuharibika, ardhi imara ya ardhi kuharibika, majengo ya ardhi na miji na kadhalika na kadhalika. Mwaka huo peke yake tulioingia kwa kalenda ya miladi, kalenda ya Kiingereza, mwezi wa Februari tarehe 6 huu mwaka 23 2023, ulianza mwaka huu wa kalenda ya miladi kwa janga la earthquake, mtetemeko wa ardhi mkubwa umepiga nchi ya Turkey, kusini kwa Turkey. Katika hisabu ya uzito wa mtetemeko wa ardhi, katika mizani ya kupima uzito wa mtetemeko wa ardhi unaoitwa Richter scale, mtetemeko huo ulikuwa na magnitude au uzito wa 7.8, 7.8, iliyopelekea hasara kubwa sana ya roho za watu kuondoka, maisha ya watu kuharibika. Baadaye kidogo, baada ya miezi, Julai 29 mwaka huu, bado tunazungumzia mwaka huu peke yake, kukapiga pepo za nguvu sana zinaitwa typhoon katika miji ya Beijing, China, pamoja na miji mingine 19, kupelekea hasara ya vifo vya watu kwa maelfu na hasara ya mali na hasara ya majumba na mengineo. Septemba mwaka huu tarehe 9 ukapiga mafuriko makali sana, mazito sana nchi ya Libya, mji unaitwa Derna. Mafuriko yanatokamana na mvua ambayo imepelekea kuharibu paka dams na kuharibu maisha na kuharibu majumba na kuleta vifo kwa maelfu. Mji wa Libya ambao mji wenyewe tayari ulikuwa umezama katika maafa ya vita vinavyoendelea mpaka hivi leo wenyewe kwa wenyewe. Septemba tarehe 12 huu mwezi tulionao, juzi juzi tu, kukapiga kisanga chengine mji wa Morocco, tetemeko wa ardhi magnitude Uzito wa 6.8, 6.8, iliyopelekea maelfu ya watu kupoteza maisha, iliyotangazwa takriban 5,000, 6,000, 7,000, lakini idadi bado inaendelea kuongezeka, maana kuna wengi ambao bado wamezikwa chini ya majumba yaliyoporomoka kwa mtetemeko wa ardhi. Na hatujui miezi iliyobakia ya mwaka huu wa 23 kuna visanga vingine vipi ambavyo vinavyofuata kama hivyo, Allahu a'lam. Sisi Waislamu tunawajibika tunapoangalia visanga kama hivi vinavyotokea mara kwa mara, mafuriko ya maji, pepo kali zinazopiga, typhoon na storms kama ile iliyopiga kule mji wa Turkey, Storm Daniel na nyinginezo, mitetemeko ya ardhi iliyopiga Morocco na Turkey na kwingineko, na zinaendelea kuendelea nchi mbalimbali, na mitetemeko inaendelea. Kishapiga mtetemeko ule mzito unaokuja baada ya pale, wataalamu wanasema kuna mitetemeko midogo midogo inayofuatilia inaitwa aftershocks, ambayo mji wa Turkey baada ya ule mtetemeko waliopata wakapata aftershock 11,000 na bado inaendelea mpaka hivi leo. Sasa wajibu wa Waislamu tunapotazama masala kama haya na kadhia kama hizi katika maisha yetu, mafundisho ya Qur'an na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatuambia kwamba Muislamu atakiwa aangalie maswala kama haya kwa itikadi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa imani kubwa sana ya kwamba haya yanayotokea si mengine isipokuwa ni mitihani, si mengine isipokuwa ni ibtila, si mengine isipokuwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayepitisha haya kwa waja wake kwa hikma anayojua yeye jalla jalalu. Na miongoni mwa hikma hizi amebainisha ndani ya Qur'an kwamba awataka waja wake warudi nyuma. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Na misiba inayowafikieni enyi waja, misiba kama hii tuliyotaja na mengine aina mbalimbali, hii misiba Allah jalla jalaluhu huileta katika maisha ya waja. Fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya yale mlioyachuma kwa mikono yenu. Kwa maana ya kwamba haya yanayojiri ni kwa sababu ya yale walioyafanya wanadamu wenyewe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapitisha mambo kama haya ili alete ibra, alete mazingatio kwa waja wengine wote waliobakia. Ndugu zetu mji wa Morocco waliofikiwa na mtihani wa zalzala, ambao ni mtihani mkubwa, janga kubwa, 6.8 peke yake imepelekea maelfu na maelfu ya watu kuondoka duniani. Kuna ibra kwa Waislamu dunia nzima, wala ibra hii sio watu wa nchi ya Morocco, Marrakesh peke yake, ni dunia nzima. Waislamu wachukue ibra kwamba hili ni onyo la Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Qul huwa alqadir ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum au yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hawa ummati wako wafuasi, huwa Allah jalla jalalu, yeye alqadir, ndiye mweza, yeye ndiye mwenye nguvu na kudra, ala an yab'atha alaykum adhaban, kuwaleteni adhabu, min fawqikum, adhabu itakayotoka juu yenu. Adhabu inayotoka juu ni adhabu inayotoka mbinguni. Upepo unatoka angani, maji ya mvua yanatoka mbinguni, na mengineo na mengineo mengi yanatoka mbinguni. Yale mawe yaliyoadhibiwa nayo baadhi ya umam waliopita ilitoka mbinguni. Adhaban min fawqikum, Au min tahti arjulikum, au adhabu ambayo itatoka chini ya miguu yenu. Mojawapo ni zalzalatul ardhi, mtingisho wa ardhi. Tunachukua ibra. Huu ni ukumbusho kwa yale yanayoyafanya wanadamu duniani, na huu mtingishiko wa ardhi unaotokea mara kwa mara duniani kuleta maafa haya ambayo tunayoyazungumza na maafa tunayoyasikia ni ukumbusho wa zalzalatul ardhi itakayotokea siku ya kiyama. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Inna zalzalata saa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Tunachukua ibra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kuangamiza waja wakati wowote bila ya kujali, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna hasara yoyote. Hasara ni kwa binadamu, hasara ni kwa waja. Allah azza wa jalla la yubali. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim wala yakhafu uqbaha, la yakhafu uqbaha, la yubali rabbuna tabaraka wa taala bima yuaqibu bihi ibada jalla fi ulah. Haya ni mazingatio. Afahamina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Hivi watu wanaoishi katika kitongoji wanaoendelea kumhasi Allah subhanahu jalla jalalu, wanaofanya wale wanaoyataka kuyafanya katika hawa za nafsi zao bila ya kujali, hivi hawa watu wameaminisha kupokea adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wamelala? Adhabu iwajie usiku bayatan wa hum naimun, wakiwa wamelala. Aw amina ahlul qura an yatiyahum basuna duhan, je, wameaminisha watu wanaokaa katika miji na vitongoji wapokee adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala mchana, wa hum yal'abun, wakiwa wanacheza? Watu wameaminisha, yani hivi watu wamejiamini kupokea adhabu ya Allah jalla jalalu bila ya kuwa na ibra kwa yale yanayoendelea katika maisha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia adhab na uqubat za zile umam zilizopita kwa ajili ya kwamba mwanadamu awe na mazingatio. Tukaelezewa yale yaliyowafikia watu wa Firaun, tukaelezewa yaliyowafikia watu wa kaumu Shuaib, yaliyowafikia watu wa kaumu Saleh Thamud, tukaelezewa yaliyowafikia watu wa kaumu Ad, kaumu Hud, ila ghairi dhalika min al-umam. Fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja akachukuliwa na madhambi yake, kila mmoja akapatilizwa na madhambi aliyoyafanya katika kumuasi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyotumilizwa kwao. Allah jalla jalaluhu ameyataja haya ili yawe ni ibra kwetu, na haya yanayojiri katika maisha, huku mafuriko, kule mitetemeko, hapa kuna kimbunga cha upepo kinapiga na kadhalika na kadhalika, na moto unaowaka katika majangwa mbalimbali na misitu. Hizi mwanadamu Muislamu haangalii maafa haya na majanga kwamba ni kawarith tabiia, kwamba hizi ni natural disasters, ni matukio yanayotokea katika ardhi kwa ajili ya mabadiliko ya hewa, kwa ajili ya mabadiliko ya ardhi, kwamba kuna ardhi moja imepanda juu nyingine ikashuka, ndiyo ikasababisha earthquake. Hiyo ni nadharia ya mwanadamu, lakini iman ya Muislamu na aqida ya Muislamu inamwambia kwamba anayoyafanya haya ni Allah jalla jalalu, huwa musabbibu hadhihi alasbab. Hiyo ardhi ambayo umeambiwa imepanda ikashuka ndiyo ikaleta earthquake. Man alladhi ahdatha dhalik?
Nani aliyeambia ile ardhi ipande na ishuke ndio ilete mtetemeko wa ardhi? Huwa Allah alhaq jalla jalaluhu, ndiye anayefanya haya. Kwa hivyo wanadamu tuweni na mazingatio. Watu wanatakiwa warudi nyuma. Afala yatubuna ila Allah, watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, pindi watu wanapojiliwa na ile basi, wanapojiliwa na adhabu ya Allah jalla jalaluhu, mbona hawarudi nyuma? Haya anaileta Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mwanadamu atishike, kwa ajili ya mwanadamu awe na hofu. Hizi kawarith, hizi disasters zinazopita katika dunia yetu hii ni alama na ayat za Allah subhanahu wa ta'ala, alama za uwezo wa Allah jalla jalaluhu na kudra, kwamba yeye subhanahu wa ta'ala ni mweza. Lakini mwanadamu katika maisha ya leo wako mbali na kuwa na ibra ya haya ambayo tumeyataja, wako mbali na kufahamu malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitisha mambo kama haya, bali wanadamu ndio wanaendelea kukeuka mipaka zaidi, wanaendelea kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Wanadamu kwa jumla, miongoni mwa maasi ya leo ambayo anayoasiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, na ni maasi makubwa mazito mno, maasi ya uchafu unaopita baina ya watu wa jinsi moja, mume kwa mume na mke kwa mke. Uzinifu wa aina hii ni uzinifu ulio mchafu mno. Vitendo hivi vinavyofanywa baina ya waume kwa waume na wake kwa wake, ambavyo leo vinapigiwa kila aina ya tarumbeta, leo vinasukumwa kila aina ya msukumo, hususan na watu wa magharibi wanajaribu kupeleka ajenda hii kuwafikia hususan hasa hasa dola za watu walio mafukara, na dola za watu walio mafukara zaidi ndiko kuliko na Waislamu. Wanaharibiwa maadili, wanaharibiwa nidhamu yao ya maisha, wanaharibiwa tabia ambazo hazijawahi kutokea katika ulimwengu huu hata kwa wanyama. Mambo machafu na maovu mno. Lakini leo kwa ajabu ni kwamba yanatetewa mambo haya bila ya haya na bila ya kuogopa, haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaonesha wanadamu kila baada ya kipindi kidogo, anawaletea wanadamu wawe na ibra, lakini wanadamu wapi? Mjumuiko wa watu hao ambao wanajiita kwa jina wanalojiita, kwa herufi ambazo zimechukuliwa zikawekwa pamoja herufi hizo, wakawa wanajifakhri, wakajiwekea na alama, wakajiwekea na misingi na maadili yao fulani kwamba haya ndiyo maadili yetu wanayaamini, na wamesimama kuyatetea maadili yale katika maisha. Wanakwenda mpaka katika mahakama kutetea maadili ya uchafu, kutetea maadili ya uovu. Kitendo na uzinifu wa mume na mume ni uchafu ambao hakuna uchafu uliozungumzwa katika Qur'ani namna kwa uzito ambayo umezungumzwa uchafu huu wa al-liwat au azina baina ar-rajuli war-rajul. Hakuna uchafu na kitendo ambacho kimekemewa kwa uovu mno na ukali mno ndani ya Qur'an kuliko kitendo kama hiki. Wanaofanya mambo haya ndani ya Qur'ani wamepewa sifa saba. Wanaofanya kitendo hiki cha uliwati wa baina mume na mume na mke na mke, sihaq, Qur'ani imewapa sifa saba. Sifa ya kwanza ni sifa ya israf, Mwanamume kutafuta shahwa yake na kukidhi haja yake ya shahwa kwa mwanamume mwenziwe, hiyo ni israfu, kwa sababu umewacha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbia. Watadharuna ma khalaqa lakum min rabbukum min azwajikum, mkaacha yale ambayo Allah amewaumbieni katika wake zenu. Na sifa hii imekuja katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam, awaambia watu wake, bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu mna israfu kubwa sana. Na israfu ni sifa mbovu mno ndani ya Qur'an, ni sifa ya kishetani, sifa ya Iblis. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbih kafura inna Allaha la yuhibbul musrifin. Allah hawapendi kamwe wale watu wanaofanya israfu katika jambo lolote. Watu wanaofanya kitendo hichi, sifa yao nyingine ndani ya Qur'ani ni sifa ya udwan, sifa ya uadui, kwa maana ya kwamba wanakeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameweka mipaka yake maalum, hayafai mwanadamu yeyote kuyavuka. Hawa wakayavuka yale mipaka, wakenda katika sehemu ambayo Allah ameiharamisha. Na sifa hii imekuja kadhalika katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam, awaambia watu wake mara nyingine tena, bal antum qaumun aadun, nyinyi ni watu maadui, nyinyi ni watu mnaofanya uadui mkubwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuvuka mipaka yake ambayo ameiweka, amewaumbieni wake wa kustarehe nao. Hawa ndio viumbe ambao Allah azza wa jalla amemuumbia mwanadamu apate kutafuta ndani yake kiumbe yule rahmatan na mawaddatan na sukunan, na roho yake pate kutulia. Mwanadamu akakataa hilo, akafata shahwa ya Iblis, akafata maneno ya Iblis na shaitan, akawa min al-adin. Sifa nyingine ya tatu ya watu hawa ni sifa ya jahli, ujinga. Yoyote ambaye amesimama na sifa hii, huyo amesimama na maadili ya ujinga, maadili ya jahala. Sifa hii imekuja katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam, awaambia watu wake kadhalika mara nyingine tena, bal antum qaumun tajhalun, bali nyinyi ni watu mlio wajinga sana. Na mjinga ni mtu asiyekuwa na elimu, mjinga ni mtu asiyeelewa uhakika wa mambo. Mjinga ni qarinu Iblis, qarinu shaitan, mtu ambaye anaangalia mambo kwa macho yaliyokosa busara na macho yaliyokosa elimu, akafata shahwa zake za kishaitani. Hizi hata sio shahwa za kinyama, hizi ni shahwa za kishaitani. Maana wanyama wenyewe pia hawalalani mume kwa mume na mke kwa mke. Mnyama simba mwanamume atafuta simba mwanamke, mbuzi dume atafuta mbuzi dike, kuku jogoo atafuta kuku mke na kadhalika. Mwanadamu akapotea kumshinda hata mnyama. Sifa nyingine wanaosifiwa nayo watu hawa ndani ya Qur'ani, sifa ya nne ni sifa ya dhulma, au sifa ya fasad kabla ya dhulma, sifa ya fasad. Na sifa hii kadhalika imekuja katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam, amwambia Mola wake, qala rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin, ewe Rabb, ewe Mola wangu, ninusuru, niokoe kutokamana na hawa watu wa fasad. Kitendo hichi cha uchafu ni kitendo cha ufisadi mkubwa sana duniani, kitendo cha ufisadi mkubwa sana duniani, kwenda kinyume na maadili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kinyume na fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala, kubadilisha maumbile ya Allah jalla jalalu ambayo ni kazi ya shetani. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawaamrisha, shetani amwambia Allah jalla jalalu, nitawaamrisha waja wako watabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ameumbwa kwamba anamtamani mke, shetani akamwingia mwanadamu yule akamwambia, la, usitamani mwanamke, tamani mwanamume. Na akamfuata mwanadamu mwingine akamwambia, na wewe tamanika na mwanamume mwenzio. Mabadiliko ya maumbile ya Allah jalla jalalu, ambaye mwalimu wake na ustadhi wake na profesa wake ni shetani. Hizi sifa nne zote zimekuja katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam.
Sifa ya tano ya watu hawa katika Qur'ani imekuja katika ulimi wa malaika, nayo ni sifa ya dhulma. Pindi malaikatu al-adhab, wale malaika wa adhabu wa Allah jalla jalaluhu, malaika wanaotumwa kwenda kupeleka adhabu katika kwa waja, wanaofanya kazi ya kunyorosha watu duniani kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliokeuka mipaka, wale wanaojifanya kwamba wao wanajua zaidi kushinda mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hawa Allah anawatumiliza waja wake, anatuma junuda jalla jalalu kwa namna na njia ambayo haijua yeye subhanahu wa ta'ala. Na mara hii akatuma kikundi cha malaika, wakaja kwa sura ya wanadamu, wakashukia katika nyumba ya Nabii Ibrahim alayhi salam, wakiwa njiani wanaelekea katika kitongoji cha Nabii Lut, huko kuna kufanywa haya mambo ya uchafu. Wakapita kwanza kwa Nabii Ibrahim nyumbani kwake. Walamma jaat rusuluna Ibrahim qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Malaika wakamwambia Nabii Ibrahim alayhi salam, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sisi tumetumwa kwenda kuwaangamiza watu wa kitongoji hichi, watu wanaofanya huu uchafu, tumetumwa kwenda kuwaangamiza, kwa sababu watu hawa inna ahlaha kanu dhalimin, watu hawa ni watu ambao kwa hakika wamekuwa ni madhalim. Watu wa madhalim ni mtu aliyedhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha kwa kila namna na kila njia, madhambi ambayo hajawahi kuhasia Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii isipokuwa kuanzia na watu kama hawa. Sifa ya sita na saba za watu hawa ni sifa mbili zimekuja pamoja, ni sifa ya uovu asu au asau, na sifa ya ufasik. Na sifa hizi mbili wamepewa watu hawa kwa matamshi ya Allah subhanahu wa ta'ala jalaluhu, yeye mwenyewe. Allah subhanahu jalla jalaluhu amewaita watu hawa kwa sifa hizi mbili yeye mwenyewe. Walutan atainahu hukman wa ilman, na Lut hakika tumempa hukmu, tumempa sheria na tumempa ilmu. Wanajainahu, na tukamuokoa, min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, tukamuokoa kutokamana na kitongoji ambacho kilikuwa kinafanya mambo ya uchafu. Innahum kanu, watu hao wa kitongoji hicho walikuwa qauma sawin, watu waovu, fasiqina, watu wa ufasik. Hizi sifa saba wamepewa watu hawa wanaofanya vitendo kama hivi, vitendo vya uchafu kama hivi vimepewa sifa hizi nzito ndani ya Qur'ani, ambazo ukiziangalia sifa hizi hazijawahi kupewa mwanadamu anayefanya madhambi mengine yote. Mwishowe anapewa sifa moja au mbili peke yake, lakini wanadamu hawa sampuli hii wakapewa sifa saba nzito zote mbele ya Allah jalla jalaluhu. Sifa zimekuja ala lisani Nabiyillahi azza wa jalla Lut, sifa zimekuja ala lisani malaikatillah jalla jalaluhu, na sifa zimekuja kwa kutoka kwake yeye subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe. Mwanadamu bado hajakuwa na mazingatio juu ya haya. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, ayuha almuslimun, haya kayafanya Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyotangulia hapo awali kusema kwa ajili ya mwanadamu kuwa na mazingatio. Walipoangamizwa kaumu Lut, watu wa Lut, kwa kitendo hiki kichafu na kibaya, Allah azza wa jalla kamaliza maneno hayo kwa kusema walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun. Hakika baada ya hayo maangamizi tuliyoyafanya kwa watu wa Nabii Lut, baada ya kumwokoa Lut pamoja na watu wake, maangamizi yaliyofanywa katika kitongoji hicho, faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil rijzan min as-samaa Arsalna alaihim hasiban illa ala Lut. Hayo zote hizo ni adhabu wameteremshiwa watu wa Lut. Baada ya hayo maangamizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tarakna minha aya, tukaacha alama, athari, mazingatio, liman liqaumin yaqilun, kwa watu walio na akili, kwa watu walio na akili. Hivi ndivyo ilivyo katika nidhamu ya Allah subhanahu wa ta'ala anayomtaka mwanadamu aishi katika ardhi hii, katika nidhamu hiyo aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Na adhabu inayowafikia watu wa sampuli hii kulingana na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu hii haiwafikii wale wanaofanya kitendo hiki peke yake. Watu wa Nabii Lut walioangamizwa kwa ajili ya hiki kitendo hawakuangamizwa wale wafanyao peke yao, alfa'ili walmaf'uli bihi peke yao, la, sio yule afanyaye na afanyiwa peke yake, bali adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikija kwa watu kuangamizwa kwa mambo kama haya, adhabu ile inamkusanya kadhalika yule anayeyaridhia na yule anayeyaunga mkono na anayeyapitisha. Mwanadamu yoyote anayeyaridhia machafu kama haya, na yeye kadhalika ni katika wao, ikija adhabu na yeye anachanganywa. Dalili yake Lut alayhi salam alipoambiwa atoke, akaambiwa illa mraatak, toka isipokuwa acha mke wako nyuma. Swala ni kwamba je, mke wake alikuwa anafanya kitendo cha amali qaumu Lut? Aljawab la, mke alikuwa hafanyi mambo hayo, alikuwa hafanyi uchafu huo. Yeye ni mke, wala hakuwa anafanya mambo ya mke kwa mke, hakuna katika dalili. Sababu ya mkewe kuangamizwa ni kwa sababu kwanza alikuwa anaridhia, pili alikuwa anachochea na anasukuma swala hili, analitetea swala hili liendelee. Hata wanazuoni wa tafsiri wanatuambia walamma jaat rusuluna Ibrahim, wale malaika walipomjia Nabii Ibrahim katika nyumba yake, wakatoka wakaja katika nyumba ya Nabii Lut alayhi salam. Walamma anjaat rusuluna Lutan si abihim, mkewe Lut alayhi salam alipoona wageni wamekuja wapya, akatoka mbio akaenda zake paka katika maskani ya jamaa, akaenda akawaambia, jamani, leo kumekuja wageni, sijawahi kuona watu wazuri kama hao. Kwa hivyo hiya radhiya bihadha alfi'l, alikuwa ni mwanamke ambaye ni muovu, anatetea mambo, anaridhia jambo hilo. Na pili, alikuwa ni mtu ambaye analisukuma hili swala, analitetea swala hili, ndio maana akaangamizwa. Qur'ani inatuambia illa ajuzan fil ghabirin, tukawaokoa watu wa Nabii Lut, tukawaokoa ahli ya Nabii Lut alayhi salam, illa ajuzan, isipokuwa kile kinyanya, isipokuwa kile kizere ambacho minal ghabirina tulikikusanya pamoja na wale tulioangamiza, akaangamia pamoja na wale walioangamia. Limadha minal ghabirin? Kwa sababu kizere hiki na kinyanya hichi ni kwa sababu ya uovu wake, ya kuridhia yale machafu na kuchangia na kuvivia ule uchafu uzidi kuendelea baina ya watu wa Nabii Lut. Na hii maana yake ni kwamba machafu haya ambayo hayaridhii Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ameyakemea Allah subhanahu wa ta'ala, anapoadhibu waja kwa machafu haya, haiwahusu adhabu ile wale wanaofanya tu peke yao, bali yoyote ambaye anachangia katika mswada wa aina yoyote, hata kwa kunyamaza kimya, lakini ikiwa umeridhia pia na wewe unahesabiwa minaradhin, wewe ni miongoni mwa wale walioridhia. Kwa hivyo ni lazima uzungumze, lazima uoneshe msimamo wa dini ya Kiislamu, msimamo wa Allah jalla jalalu na mtume wake juu ya uchafu huu, kwamba ni jambo ambalo Al-Quran haramahu tahriman batan, na mtume sallallahu alayhi wasallam haramahu tahriman shani'an, na sahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam wote kwa ijma' wakakubaliana kwamba wanaofanya uchafu huu ni uchafu mkubwa, wote wauawe. Mambo mazito, lazima watu wawe na ibra na wote waje wawe na mazingatio na maswala kama haya.
Hata ikiwa yatasukumwa namna yatakavyosukumwa, hata ikiwa masuala haya yatapitishwa na ngazi za kiserikali mbalimbali, ikiwemo mahakama ya upeo iliyopitisha kwa saini na kutoa amri na kutoa judgment kwamba watu hawa wameruhusiwa kusajiliwa katika nchi ya Kenya, hilo halijamregesha Muislamu nyuma katika kusimama katika maadili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na athabat ala alhaq. Muislamu asimame awe thabit, asitetemeke wala asiteteleke na mambo kama haya ya ushawishi wa aina yoyote, maana jambo hili lina msukumo mkubwa sana, lina msukumo mkubwa sana kutokamana na watu wa magharibi, kwa sababu ajenda yao ni ajenda ya kueneza uchafu, ajenda ya kuharibu maadili ya generation za watu, ajenda ya kuharibu fikra za watu kwa jumla na Waislamu ala wajhi alkhusus, ndio ajenda. Halafu huku wanapigania masala ya demokrasia ya unafiki ambayo sio ya ukweli, kwa sababu kuna nchi ambazo zimetangaza kupitia kwa vyombo vyake vya kiserikali rasmi kwamba sisi tumelikataa swala hili rasmi. Watu wa magharibi hilo halijawafurahisha, bali juu yake ndio wanawaekea sanctions, wanawaekea penalties, kama vile walivyofanya World Bank kuwekea baadhi ya nchi ambao wamepitisha maadili haya kwamba ni maadili yaliyokataliwa katika nchi yetu hii, wakawekewa sanctions. Angalia unafiki katika demokrasia, alafu anadai kwamba sisi tuna support demokrasia. Kutoka wapi? Ambayo demokrasia yenyewe ni sanamu wa ukafiri. Ni mambo mazito. Lakini masuala haya hayakuanza leo wala jana. Watu wa Nabii Lut alayhi salam ndio ilikuwa hiyo lugha yao. Watu wa Lut alayhi salam pamoja na watu wake wachache waliokuwa wamesimama na maadili ya haki, maadili ya usawa, walikuwa wanafanyiwa istihza. Na Lut akapewa onyo kama vile alivyopewa onyo baadhi ya nchi leo, na watu wa magharibi wanapewa onyo za sanction kwamba usipokubali swala hili la uchafu tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi. Halikuanza leo wala jana, hilo limeanza wakati wa Nabii Lut. Akaambiwa Nabii Lut alayhi salam, la in lam tantahi ya Lut, ikiwa wewe hutokatazika na haya ewe Lut, hutoacha kutuambia sisi tusifanye mambo haya, la takunanna minal mukhrajina, tutakutoa hapa katika mji wetu, tukuondoe ila mbali. Wabaki wao katika ule mji na uchafu, na Lut aliyemsafi na watu wake watolewe. Kisha wanarudi katika maskani zao, wanaambizana, akhrijuhum min qaryatikum, akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Angalia istizai, watoeni Lut alayhi salam katika mji wenu, kwa sababu wao ni watu wanaotaka usafi. Kutaka usafi ni vipi? Ni kuingilia wanawake walioumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio huo usafi. Kwa hivyo sisi hatuna waja na watu wasafi, tunataka tubaki na uchafu wetu. Kwa hivyo watoeni Nabii Lut alayhi salam pamoja na watu wake. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidul Majid.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.